Binti, njoo basi.
Yeti. Baby, wewe nimsikilize.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Mambo?
Poa, vipi?
Shwari, mzima.
Mimi mzima.
Kipofu mambo? Wa kipofu?
Anaitwa Johnson, sio kipofu.
Lakini si ni kipofu tu vile vile.
Okay.
Hata aitwe Johnson, yeye bado ni kipofu. Vipi sasa kuhusu ile jibu langu? Kwa hiyo mimi hapa nimekuja nahitaji jibu.
Yaani kama kabla hujamaliza, ninaye Johnson wangu, nampenda kwa dhati, namthamini kila kitu, yani kila kitu ninachotaka ananipatia. Sasa sidhani kama kuna mwanamume yeyote yule ambaye, yani hata kama una gari, kama una pesa, sijali hilo.
Nina mwanaume nimpendaye. Kipofu huyu, unamuita mwanaume. Kipofu naye mwanaume huyu.
Lakini moyo wangu si ndio umependa? Alafu sio kwamba eti kwamba una magari, pesa, ndio kwamba hizi nimtenge, ninampenda. Hata ingekuwa imevunjika miguu bado ningekuwa naye kwa sababu moyo wangu ndio umeshazama hapo.
Hakuna kitu ambacho nafeli binti kama kutoka na kipofu. Wanaume tupo wenye pesa, muonekano. Unakwenda kutoka na kipofu kweli? Huyu ni kipofu kutoka naye? Alafu najinadi eti nina mwanaume kipofu huyu.
Kwani kipindi ananitongoza sikuwaona? Wanaume ni wengi sawa. Wana pesa, wana gari, washanifuata wengi tu. Lakini moyo wangu ndio umeshasema hapo.
Umefeli pale sana binti.
Kwa hiyo usiniforce niwe na wewe sawa? Ninampenda, ninamthamini. Siwezi kuwa na wewe bana, mtoka hapa. Kwa siku nyingine.
Najinadi kabisa mwanamke tunampenda na mwanamume si na mwanamume, mwanamume gani ni kipofu?
Usilie bwana. Nakupenda. John. Usilie. Siwezi kuwa na yeye.
Kipenua. Naona kama vile mimi ni mtu ninayekuvurugia mipango yako sana katika maisha yako.
Kwa nini unasema hivyo?
Naona ni kama vile ni mtu ambaye
Usiongee hayo yote. Kwani ni vikwazo vingapi nimevipitia? Ni mambo mangapi nimeyapitia? Kwa nini nikupende wewe? Wewe ni mwanamume uliouteka moyo wangu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo sioni pengine. Wewe ndio chaguo la moyo wangu. John, nakupenda.